Kuna short video inatembea kwenye pages tofauti tofauti, WhatsApp pia hapa naiona ile pale na penya, mara Instagram mara TikTok kule. Wambea tunaitolea macho kwa sababu moja kubwa, wanaonekana mastaa wa Bongo Flava wakubwa. King Kong anamtolea povu Young Dar es Salaam. Woof, woof. Inaonekana wapo club usiku wa manane, watu wamewazunguka kibao, hawaamini kinachotokea. Nikiwasoma kwenye mioyo yao kupitia macho yao inavyoonekana taharuki hiyo, wanajiuliza hawa si wote mastaa jamani, mbona wanaaibishana hapa? Ah, tusikitike kidogo jamani. Short video hiyo ina sekunde 10 tu. Kinachosikika ni hiki hapa. Sikia, sikia.
Chidi fungua show. Ila wewe umeimba na wimbo wako wa pili. No, not feeling. Listen, not feeling ndio maana sija stage.
Hujasikia vizuri wewe, narudia tena.
Chidi fungua show. Ila wewe umeimba na wimbo wako wa pili. No, not feeling. Listen, not feeling ndio maana sija stage.
Sauti ya Chidi akimtolea povu Young D.
Ah?
Young Dar es Salaam.
Sudi?
Niambie mambo vipi?
Niambie bro.
Poa. Unasomeka wapi?
Niko home.
Ah, uko fresh lakini.
Eh, niko fresh, niambie.
Maanake kuna video hapa tumeiona hivi kama kwa Chidi alikuwa anakutolea povu hivi. Kasema umtiti utakuwa uliisha salama kweli huu.
Chidi Benz?
Eh.
Lini?
Wambea wanadai imetokea Zanzibar.
Chidi Benz mimi bwana sijakutana naye zaidi na kama miaka 2.
Ah, hivi.
Una hakika ni mimi kweli?
Eh.
Wewe unajua unaongea na nani?
Na Young D.
Ah, Chidi Benz mimi sijakutana naye bwana muda mrefu sana. Kwanza Zanzibar yenyewe sijaenda muda mrefu kinoma, sijui nimeenda lini.
Ah, vipi mshaikutana Zanzibar wewe na Chidi kwenye show?
Hata sikumbuki rafiki yangu. Chidi. Ni Chidi ambaye mwambia nakumbuka nilikutana naye sijui Dodoma kwenye show ya serikali.
Au itakuwa ndo Dodoma hii?
No, Chidi mimi sijawahi ku, yaani ilikuwaje hivi ni nini?
Ni short video ya sekunde 10 tu.
Unasemaje?
Hamsikiki sana lakini kama anaongelea yeye show ambayo imetoka sijui kutokea kabla, sijui nani wa kwanza kupanda.
Ah, bana Chidi bana ni special case hiyo sasa. Mimi sasa lazima ni sasa nikaijibu juu juu, lazima nitulie nisikilize ilikuweje, nijue nini chanzo. Na pia hata kama ni situation siwezi sema kwamba yani itakuwa labda ni kuna kitu kilichofanya haya yote akatokea, kuna chanzo. So lazima nijue chanzo ni yani si yani, kwa sababu mwenyewe umeweza umeni surprise, ni kitu ambacho I didn't even see this coming, yani sijui. Na najua hadi sasa hivi ukiniuliza situation yangu, status yangu mimi na Chidi, nadhani iko poa tu, mimi na Chidi tuko hatuna shida. So yote kilichotokea huko nyuma sijui ni nini kilitokea. So unajua Chidi baadhi yetu pia sometimes anakuwa anaathirika labda na namna moja nyingine, lakini sidhani kama hiyo issue iko current. Mimi na Chidi hatuna shida yoyote hiyo. Okay.
Aha, basi mimi nilitaka kujua hivyo tu kwamba amani inatawala.
Ni brother yangu Chidi bwana, sina shida naye Chidi.
Aya, tawanyika!